Young Africans ambaye anakwenda kucheza na Bengula, Wiliete Benguela.
Ule Tubengula.
Tuanze na Young Africans ambao wao watacheza mechi yao siku ya Ijumaa. Hawana muda wa kutosha sana kwa sababu baada ya mechi kukamilika Jumanne wakafanya safari na jana wamefika tayari kwa maandalizi. Siku pekee ambayo wanaipata full ni leo peke yake, kesho mchezo. Hii kwa namna yoyote inaweza ikaathiri matokeo ya Young Africans kwa maana ya yale ambayo walikuwa wanatamani kuyapata matokeo mazuri kule ugenini, yanaweza kuathirika na muda ambao wameupata.
Of course inaweza ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia Yanga ukitazama kama timu bado ina changamoto za sio timu ambayo inacheza vizuri kwenye hizi mechi zake mbili za mwisho ambazo wamecheza dhidi ya Simba kwenye ngao na mechi ile ya tamasha dhidi ya Polisi kutoka Kenya, sio Bandari kutoka Kenya.
Bandari.
Ukitazama jinsi ambavyo Yanga imecheza kwenye hizi mechi mbili zilizopita, haijacheza mpira ambao ni ule tuliona msimu uliopita. Haichezi vizuri kama ilivyokuwa tumeizoea hapo mwanzoni. Lakini pia ukitazama hawajapata muda mzuri wa kupumzika tangu wamemaliza mechi ya dabi kwenda kwenye mechi dhidi ya Wiliete Benguela, kitu ambacho kinaweza kuwa ni advantage nzuri sana kwa Wiliete Benguela kwenda kufanya vizuri zaidi, kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Unajua timu ikiwa icheze vizuri automatically kocha lazima anazungumza mambo mengi zaidi. Lakini pia hata viongozi na watu wa karibu na timu nao pia wanazungumza mambo mengi zaidi ambayo yanaweza kwenda kuongeza pressure kwenye timu. Sasa ile pressure ikitengenezwa ndani ya timu, mnaweza mkajikuta kwenye mchezo sasa ambao mnahitaji zaidi matokeo ya matokeo mazuri, mnajikuta mnakuwa kwenye pressure ambayo inawafanya sasa muanze kufikiria mambo mengi, especially kwa wachezaji. Kwamba mtu anaingia anaanza kufikiria nifanye nicheze vipi ili tuweze kumfurahisha mwalimu, lakini pia na wale watu ambao wanatuzunguka, kitu ambacho kinaweza kusababisha mkafanya mistake mbili tatu ambazo zinaweza kuwasaidia wapinzani kupata matokeo ambayo ni mazuri. Ingawa ukija kupima kwenye uzani kwa maana ya ubora wa vikosi, bado Young Africans wana kikosi ambacho ni bora zaidi kuliko Wiliete Benguela, ingawa kwenye kucheza sasa ndo tunaweza tukashuhudia Yanga wakapata ugumu, kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji wengi bora, lakini kama hawana muundo mzuri wa kiuchezaji ikakupa shida kupata matokeo. Lakini kuna timu inaweza ikawa haina wachezaji wengi bora kama wachezaji ulionao wewe, lakini wakawa vizuri kwenye ule muundo wa kucheza, wakawa wanacheza vizuri, ikawasaidia kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Sa uzuri hapo umezungumza kuhusiana na muda na jinsi ambavyo umeitazama Yanga inavyocheza. Inawezekana pia muda hautoshi kubadili mambo mengi sana. Inawezekana Yanga wakacheza vile vile kwa mtindo ule ule na namna ile ile. Sio?
Yaani kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho mwalimu anaweza kukibadilisha kwa haraka. Ni vile ambavyo tumeona Yanga ikicheza dhidi ya Bandari, ikicheza dhidi ya Simba, ndio vile vile ambavyo tutaenda kuiona ikicheza dhidi ya Wiliete Benguela.
Ni kwa namna gani ulikuwa unaitazama? Maana hapa tukiwa tunasema vile vile, inawezekana mtu anayetazama haelewi jinsi ambavyo timu inacheza. Inacheza
Timu imekuwa ngumu sana. Yaani si tu ni wewe tafute maneno mepesi ya kuielezea mtu anielewe. Yaani ni kama Yanga imetoka kwenye ile rhythm ambayo alikuwa nayo msimu uliopita, ile flow ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Imetoka kwenye ile flow kwamba ile kasi ya kwenye kushambulia, lakini pia kwenye kudefense, ile kasi ya kwenye kudefense imeondoka, haipo. Unajua sasa hivi ukitazama, kama umetazama vizuri Yanga kwenye hizi mechi mbili dhidi ya Simba na dhidi ya Bandari, hata safu yake ya ulinzi inafikika kwa urahisi zaidi, kwa sababu hata kwenye eneo lake la kiungo sio timu ambayo iko solid kama ilivyokuwa, yani sio timu ngumu kupitika.
Bandari. Kwa nini ukumbushi ile mechi ya Rwanda pia? Au ile
Sasa ile unaweza kusema labda ni mechi ya mbali sana kwa sababu labda watu bado wako pre-season, lakini sasa ukitazama hakuna tofauti kubwa pia kutoka kwenye ule mchezo kuja kwenye hizi mechi mbili za hivi karibuni.
okay, sawa. Okay.
Najaribu kuzungumzia hizi mechi mbili za hivi karibuni kwa sababu inawezekana kuna mtu ile mechi ya Bonanza kule Rwanda hakuitazama. Lakini hizi mbili ya tamasha la Simba Day la siku ya wananchi na mechi ya Ngao Jamii, naamini kwamba asilimia 90 ya wapenda mpira wa Tanzania kwenye hizo mechi mbili lazima tu kuna mmoja wapo katazama. Timu imekuwa rahisi sana kufikika kwenye safu ya ulinzi kwa sababu eneo lake la kiungo bado halijaimarika, halijapata ule muunganiko mzuri wa kucheza kitimu, wa kuilinda back four yake iweze kuwa imara zaidi. Hata mechi ya juzi unajua Sijajua watu wametazama vipi mechi, lakini nimeona kuna baadhi ya watu wanaona wanamzungumza kama Andambwile amecheza vizuri zaidi na kuifanya Yanga labda iwe na stability nzuri, lakini kwangu hapana. Hajacheza kwa kiwango hicho ambacho tulikuwa ambacho watu wanamsema nacho. Amecheza kawaida tu kwenye kiwango ambacho kama Yanga ingekutana na timu ambayo ni bora zaidi kwenye eneo la kiungo na kwenye eneo la ushambuliaji, kwa namna ambavyo Simba ilikuwa wanapata uwepesi wa kupita kwenye safu ya kiungo ya Young Africans, bado matokeo ambayo Yanga wangeyapata ingekuwa labda ni matokeo ya kufungwa ambayo wala usingezungumza ule ubora ambao amezungumzwa nao mtu kama Azizi Andambwile. Lakini sisi Watanzania tuna shida moja, yani mchezaji anaweza kama amecheza kawaida tu, lakini kama kwa sababu timu imeshinda halafu amecheza hiyo sehemu kwa mara ya kwanza, automatically sifa zote anapewa yeye kwamba akafanya vizuri. Ndio kilichotokea juzi. Hata Andambwile kwangu hakucheza kwenye kiwango bora juzi, lakini kwa sababu Yanga imepata matokeo mazuri, ile imemfanya sasa azungumzwe, kwa sababu watu walikuwa wanataka kuona kwenye nafasi ya Khalid Aucho atakayecheza atafanya kitu gani. Kwa tension ya watu wengi ilikuwepo pale. Lakini ukitazama ni eneo la kiungo mkabaji ni eneo ambalo lilisababisha Young Africans kupitika kirahisi zaidi kwenda kwa walinzi wake, na ndio maana ukitazama Job na Baka na Djigui Diarra wamekutana na changamoto kubwa sana kwenye mchezo wa juzi. Walikuwa kwa sababu walikuwa wanafika kirahisi zaidi, kwa sababu hapa kwenye eneo la kiungo palikuwa hapajaweza kuwa imara kuwalinda wale watu wanne wa nyuma, kwa maana ya beki namba 3, beki namba 2, namba 4 na namba 5 na pamoja na mlinzi na golikipa wao. Kwa hiyo ni eneo ambalo bado limekuwa ni gumu kwa Young Africans. Yanga inapitika kirahisi sana kiasi kwamba sasa wapinzani sasa kama watakuwa threat zaidi kwenye hilo eneo la katikati na kuwa na uwezo wa kushambulia kwa kasi, inaweza ikawa ni rahisi kwa Yanga kufikika zaidi kwenye lango lao kama watakuwa na kasi hiyo. Lakini pia kwenda mbele, timu imekosa ule ubunifu, ule nisemaje, yani ile kasi ambayo alikuwa nayo kwenye kushambulia last season kwenye transition, ambao ndio Yanga alikuwa anatengeneza mashambulizi mengi kwenye staili hiyo, kwamba unasubiri mnashambulia afu wanapokuja mpira wanafanya movement za haraka kwenda mbele. Huoni kile kitu kikifanyika kwenye hizi mechi mbili ambazo zimepita. Sitegemei pia kwamba kinaweza kufanya mabadiliko ya haraka kwenye mchezo wa Wiliete Benguela kikaonekana. Yani Yanga hata kwenye transition bado haijawa na ule uimara ambao alikuwa nao msimu uliopita. Maanake kama mpinzani atakuwa na uwezo wa kudefense vizuri tu, akawa hawapi mwanya, hawapi space kubwa na muda wa kutembea na mpira, naamini kwamba atakuwa na uwezo wa kuwazuia Young Africans wasiweze kwenda kuleta madhara kwenye lango lao. Kwa hiyo ukitazama Yanga kwenye hizi siku za hivi karibuni, kwenye hizi mechi za hivi karibuni, yani haijakaa kwenye rhythm nzuri ya kucheza kama ambavyo tumewahi kuishuhudia Yanga ambayo iko imecheza kwenye msimu uliopita na kwenye mashindano tofauti tofauti ya mwaka jana.
Ni miongoni mwa taifa ambalo limejitambulisha vizuri sana kisoka barani Afrika, Angola.
Yeah.
Na Yanga wanakwenda kucheza na Wiliete Benguela, sio timu kubwa sana barani Afrika.